Isaya 55 mstari wa 10 na 11 anatuambia kwamba neno la Mungu lina nguvu ya kutimiza mapenzi ya Mungu na kufanikisha yale yote ambayo Mungu ameyakusudia. Lakini ili neno la Mungu liweze kutimiza hayo mapenzi ya Mungu na kufanikisha yote ambayo Mungu ameyakusudia, ni lazima uzingatie vitu hivi vitatu. Usipozingatia hivyo vitu vitatu, neno la Mungu hautaona linafanya kazi kwenye maisha yako. Itakuwa ni kama unasoma neno kama kitabu tu, vitabu vingine vya hadithi za sungura na fisi. Mtu wa Mungu, nipe sikio lako. Tuanze na kitu cha kwanza ili neno la Mungu liweze kutenda kazi kwenye maisha yako ni kulisoma neno. Tuangalie Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa sababu huwezi kuamini kitu ambacho hukijui. Kwa sababu wanasema kwamba lazima uamini kwamba Mungu yupo unapomwendea ili akupe thawabu. Kwa hiyo ili uamini, kwanza lazima uanze kusikia. Ndio maana lazima usome neno la Mungu. Ndio maana lazima usikie neno la Mungu ili uweze kutengeneza imani. Kwa sababu hata mwanamke ambaye alikuwa anatoka damu kwa muda wa miaka 12 aliposikia tu habari za Yesu, tunaona kwamba alijipenyeza katikati ya watu akaenda kugusa pindo la Yesu akiamini atapona. Aliamini kwa sababu gani? Kwa sababu alisikia habari za Yesu. Kwa hiyo lazima uanze kwanza kulijua neno, ulisikia neno la Mungu ili liweze kuleta matokeo kwenye maisha yako. Lakini hatua ya pili ni kulitafakari neno la Mungu. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi ile sura ya kwanza mstari wa 2, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Kwa hiyo tunaona hatua ya pili, neno la Mungu lilete matokeo ni kulitafakari neno la Bwana. Pendezwa na hiyo, yani hakikisha kwamba unapendezwa na, unajua mara nyingi sana tunakuwa wavivu kusoma neno la Mungu, lakini tunaweza tukakaa kwenye TV kuangalia series kwa muda mrefu sana, asubuhi mpaka mchana mpaka usiku, tunaweza tukascroll kwenye screen muda wote masaa 24, yani muda mchache wa kulala, lakini muda mwingi, lakini hatupendi kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo sasa Zaburi 1:2 anasema kwamba bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Kwa hakikisha kwamba haupendezwi na vitu vingine hivyo kama kukaa mtandaoni pasipo faida, kuangalia vitu ambavyo havikufaidishi. Pendezwa kwanza na sheria ya Bwana, alafu uanze kuitafakari mchana na usiku. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unatafakari mchana na usiku, ndio kitu hicho ambacho Mungu alikuwa anamwambia Yoshua baada ya Musa kuwa safari yake imeishia pale, na Yoshua amepewa kijiti cha kuwafikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Tunaona haya ndio maneno ambayo Mungu anamwambia katika Yoshua 1 ule mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Na tunaona Zaburi pia anatuambia kwamba upendezwe na sheria yake, alafu itafakari mchana na usiku. Angalia kinachokuja kutokea sasa. Anasema upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.